Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bil ulum. Anasema hadithi ya 380 an Rafi'i ibn Khadiji. Rafi'i ibn Khadiji anasema qala, amesema kunna ma'a Rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume sallama bidhil Hulaifa, Dhul Hulaifa, min Tihamata, tukitokea Tihama, tuko Dhul Hulaifa pale. Fa asaba nasa juu, watu wakapatwa na njaa, wako pale pamoja na Mtume sallama, wakapatwa na njaa. Fa asabu ibila, wakachukua ngamia, wa ghanama, na mbuzi na kondoo wengi tu. Wakana nabiyu, na alikuwa Mtume sallama fi ukhrayati qaumi, yeye alikuwa nyuma. Kawaida yake Mtume sallama kama anaongoza msafara wa masahaba wake, yeye huwa nyuma kabisa, sahaba wako mbele. Sasa wale wa mbele wale ndio wakachukua wale mbuzi na ngamia. Faajilu, wakaharakisha, wadhabahu, wakawachinja wale, wanasabu lqudura, wakatia kwenye vungu, wanachemsha, wanapika. Kuharakisha kule, Mtume akija basi afikie kula tu. Alipofika pale, fa amara nabiyu bilquduri, akatoa amri Mtume sallama katika vile vyungu. Fa akfiat, asema hapoeni vyungu vyote, wekeni chini, wekeni hapo. Watu wakaokoa vyungu vile. Wakana thumma qasama, kisha sasa akawa anagawa ile nyama. Faadala, akawa analinganisha asharata minal ghanami, sawa mgao wa ngamia 10, mbuzi 10, bibairin, kwa ngamia huyu mmoja. Yale mafungu anayogawa yale. Ilikuwa anafanya hivyo Mtume sallama. Hapa tunaifundisha nini? Uadilifu wa Mtume sallama juu ya mambo yake, tabia yake. Mara fanadda minha ba'irun, hiyo sentence nyingine hiyo sasa. Akatoroka ngamia, fatalabuhu, wakaenda kumtafuta, faayahum, wakashindwa kumpata. Wakana fil qaumi khailu, na ikawa katika watu wale walikuwa na farasi yasira tu, yeye anakwenda kasi sana mfarasi huyo. Fa ahawa rajulun minhum, akamlega mtu mmoja katika wao, bisahami, akamlega kwa mshale. Fahabasahu Allah, Allah akamzuia yule farasi, yani amemalizwa nguvu na ule mshale, akapatikana.
Faqala, Mtume salama akasema, makusudio sasa ndiyo haya maneno yote hapa, mahalu shahidi ndiyo hapa. Mtume akasema, inna lihadhihi albahaimi, hakika hawa wanyama wa kufugwa hawa, awabida ka awabidil wahashi, walivyo hawa tabia zao kama vile wanyama wa porini. Si tumesema hapa fanadda minha ba'irun, akatoroka katika wale wanyama ngamia mmoja katoroka, kakimbia. Kwa hiyo fatalabuhu, wakaenda kumtafuta na kumkimbiza, faayahum, wameshindwa kumpata. Na wakana fil qaumi khailun yasiratun, ikawa katika kundi lile kulikuwa na ngami na ni khailu, farasi anayekwenda kasi. Fa ahawa rajulun minhum bisahamin, akamlenga katika mtu mmoja katika wale, kumlenga ule farasi. Fahabasahu Allah, akawa tena kaishiwa nguvu kwa kuzuiliwa na Mwenyezi Mungu kwa ule mshale,
Sasa farasi ukatoroka imekuwa farasi hivi anatoroka farasi hivi anatoroka
katoroka. Pia vile vile sasa faqala, naam,
sawa
faqala Mtume sallama akasema, inna lihadhihi albahaimi, hakika wana hawa wanyama wa kufugwa, awaida ka awaidil wahashi, tabia zao hawa namna zao kama vile wanyama wa porini, wahshi. Mnyama wa porini kwani inakuwaje? Mnyama wa porini huwezi wewe ukampata hivi hivi
mpaka kumwinda
mpaka umuinde. Sasa mnyama wa mjini akitoroka atakuwa kama yule.
mpaka umwinde.
Msipate shida kumfukuza mpaka muwe hoi mmechoka. Yaani ni muindeni tu, atakuwa kama wanyama wale poporini, kama mshale ndio ya kuindia au bunduki au chochote kile cha kuindia. Fanyeni huyu ng'ombe huyu. Naona hapo anasema famanadda alaikum minha, na atakayekimbia kutoroka, atakayekutorokeni katika hao wanyama, fasna'u, fanyeni bihi, kwa mnyama huyo, hakadha, kama alivyofanya huyu kwa ule farasi wake. Unaona hapo? Kwa hiyo maneno yote mzunguko, sentensi makusudio ni haya. Maana yake mnyama wa mjini, ng'ombe huyu, pengine mmemkamata, mnataka kumchinja, katoroka kiki kakimbia huko msituni. Msitabike nyinyi kusema lu, shughuli yetu itaishaharibika, sijui namna gani tutampataje yule. Itafutwe bunduki au mwenye mshale anafuata tap, akianguka ndio chinjo lenyewe hilo tayari, kama yule yule mnyama wa porini. Umeona hapo? Kapigwa bunduki au mshale kaanguka yuko mzima, kama vile vile mnamchinja. Ameanguka mmemkuta amekufa kabisa huko, ndio mnachuna tena, chinjo lake ni ile mshale ule na ule uliopiga yule. Adil, umeelewa vizuri hapo? Ndio makusudio ya maneno haya. Maneno mengi alafu lakini hii sentence hii ndio inayokusudiwa. Kwa hiyo mnyama ng'ombe huyu amemchuka anampeleka kwenda kwenye machinjioni hapa, kafyatuka kikiri kikiri, maana akijua kitaka kuchinja ng'ombe wanakuwa matatizo, pengine unamwendea anakutishia amani kabisa. Sasa nyinyi hata msiwe wasiwasi, tafuteni bunduki kama yuko mwenye bunduki hapo, au mshale au mkuki wa kurusha ule, tosha. Rungu halifai, yani kumpiga rungu akianguka yule ikiwa mzima mnamchinja, sio kupiga rungu ndo chinjo.
Kwa sababu kile si kitu cha kuindia. Vitu vya kuindia vishatajwa: mshale, mkuki, risasi, mbwa, hata simba huyu, wale manini wale madudu ya nyama wakali wote wale wanaokula, hata chui unaweza kuindia. Lakini sio rungu, umempiga rungu kaanguka amekufa basi. Hapana. Ziko nyenzo za kuindia zilizotajwa, zitumike hizo hizo. Lakini rungu unaweza kumpiga mnyama, lakini akiwa bado hai, sasa umemjeruhi yuko hai, unamchinja. Na uhai wenyewe uwe uhai ambao hata kama ukimwacha atapona. Lakini kama ukimwacha pale hachukui muda kisha kufa, hafai hata ukimchinja huyo, maana kisha kufa huyo tayari. Umeelewa vizuri? Umempiga rungu, rungu lile, hata gari hii imemgonga mnyama, mtazameni. Ikiwa mchakato ule wa kutafutia kufa kule, huyu tukimwachia hata dakika 3 atakufa, au maumivu haya haponi huyu, basi muhisabuni amekufa, msimchukue. Sio kumwahi bado wa moto moto nimemwahi. Ndivyo wanavyosema, nimemwahi wa moto moto bana, bado
Na unamuona
hajafa bado, hapana.
miguu inacheza ile.
Mimi nacheza ule, ile inaitwa harakatul madhubuhi, ile mtikisiko wa kifo ule. Lakini ukimkuta hafai, hata ukimwacha achukue dakika 5 kisha kufa, hafai.
Kwa yule hafai. Subhanallah.
Lakini utamkuta yule pengine kagongwa akavunjwa miguu yote, utamkuta kama mbuzi yule kakaa anasimama anaangalia namna hii, anaangalia tu, ukifanya hivi anageuka huko, basi mchinjeni.
Mungu atuhifadhi. Yashatokea chakula vitu.
Allahu akbaru.
Nafikiri unasemaje?
Mtu anawahi kabisa.
Sana hiyo.
Mwingine anakuta kisha kufa kabisa, bado wa moto, wa moto.
Wanachinja hiyo sampuli hiyo.
Ishatokea sana. Mungu atuhifadhi chakula.
Wa moto. Naona hapo eh? Inna lihadhihi albahaimi awaida, hakika wana hawa wanyama wa kufugwa wana tabia kaawaidil wahshi, kama vile kaawabidil wahshi, kama vile walivyo wanyama wa porini. Hivyo hivyo, fama nadda alaikum minha, na atakayetoroka kwenu katika hao wanyama wa mjini hao wa kufugwa, fasna'u bihi ma hakadha, fanyeni kama alivyofanya huyu. Yule mpiga yule farasi alimpiga mshale, basi fanyeni hivyo hivyo na nyinyi, risasi nini. Haya maneno hapa, sentensi ya hukumu hiyo imekwisha hapo. Tunajua hapa kwamba mnyama wa mjini akitoroka, basi nyinyi cha kufanya ni muindeni na risasi, msihangaike, kwa sababu lishakuwa mbogo lile. Mnyama huyo hata mbuzi hivyo hivyo, na akipigwa risasi ameanguka, piga mshale ameanguka, amekufa, ndio kachinjwa tayari huyo. Bado mzima kajeruhiwa, mchinjeni.
Sasa shehe, huyu mnyama ambaye anapigwa risasi baada ya kusema bismillah au ndio utaki ukipiga.
Naam. Vile vile, lakini hii bismillah maulama wamesema wamekhtalifiana maulama, lakini kauli yenye nguvu mradi Muislamu, ndio kauli zenye nguvu hizo. Mradi kuwa ni Muislamu amempiga yule, basi hakuna tatizo. Ile bismillah ni suna. Mradi kuwa ni Muislamu, maulama wamesema hivyo. Haya, tunakuja sentensi nyingine yule. Qala, akasema, qultu, nikasema, ya Rasulullah, inna hakika ya sisi laqul aduwa ghada, tutakutana na adui kesho. Naona kama jambo lingine jipya kabisa.
Walaisa maana muda, hatuna sisi hatuna visu, hatuna vya kuchinjia wanyama tunapokula, hatuna. Afanadhibahu bilqasabi, hiyo ndio makusudio sasa hiyo. Je, tuchinje kwa kasabi? Kasabi ile mitete ile au mianzi, unapasua mwanzi unakuwa mkali mkali. Je, tuchinje na tuchinjie ile visu kama hatuna? Maneno haya yote haya mahalu shahidi inapokusudiwa kutaka uhalali kuchinjia na vitu kama hivyo. Je, kisu hatuna cha kuchinjia. Je, kasabi inatosha? Kasabi ile mitete ile ama mianzi ile, ukipasua si inakata ukifanya hivi? Je, unasemaje ya Rasulullah ile? Qala, Mtume akasema, ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu, muda wa kuwa hicho unachochinjia hicho kinamwaga damu alafu ukataja jina la Mungu, basi kuleni. Si lazima kisu kilimepigiliwa na misumari kimetengenezwa safi alafu unachinjia, si lazima.
Allahu Akbar. Sasa mianzi kweli inaweza kumchinja mnyama? Mianzi inaweza kumchinja mnyama kweli?
Kasabi anasema hata mti, maana yake mti kwa mgumu kuutengeneza vizuri, maana yake alafu ukifanya ukikata, kwani kuchinja kuna jambo gani?
Kwa sababu ngozi yake ya mnyama ni ngumu kidogo. Sasa mpaka iko hivi.
Anasema muda wa kuwa inakata. Maana huyu kauliza huyu kasabi, weshaanza kutumia hao.
Walishatumia.
Weshaanza kutumia. Je, tutumie hivi?
Miaka hiyo hakuna chuma.
Umeona hapo?
Na kipindi hicho kuna baadhi ya maeneo hayana chuma. Walikuwa watengenezi visu wanatumia.
Walikuwa wanatumia. Anasema ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu, muda wa kuwa hicho unachotumia kinamwaga damu, kinakata, halafu umetaja jina la Mungu, kuleni, hamna shida. Sasa si hili tu, chochote kile ambacho ukifanya hivi kinakata, si lazima chuma tu. Umefanya? Laisa sinna, si jino, wa dhufura na kucha. Hii haikubaliki. Kucha si makucha haya, si unaweza ukakatia makucha makubwa wenye makucha makubwa yale, sijui hiyo haifai. Ukikata na kucha, mnyama huyo haliki, au kumkata na meno. Anasema wasauhadithukum an dhalika, nitakuhadithieni juu ya hiyo niliyokuelezeni hapo, hiyo jino na kucha. Amma sinu, ama jino, faazmu, ni mfupa huo, haufai. Wa amma dhufura, ama kucha, famudda alhabashati, ni mapuchari ya wale mahabeshi, makafiri wa Kihabeshi, mapuchari yao huwa wanafanyia mambo yao katika kufanyaje kwenye shughuli zao huko za kikafiri, hiyo haifai. Tumekataza. Ni mavisu hayo ya Kihabeshi. Lakini ukiondoa hiyo, inafaa chochote kilichokoa tu kikali, si lazima chuma. Bana hao akasema kasabi. Kasabi ni miti mitete ile,
Mianzi.
kama mianzi vile ilivyo, ina kama kwenye mabonde mabonde, anakuwa manene kama hivi. Ukiyapasua makali, ukifanya fanya ovyo anakukata. Lakini ninachokusudia hapa si lazima kisu, ndio makusudio ya hapa. Chochote kile kinachokoa kikali, kifanya hivi unakata, ndio imekwisha. Na makusudio ya kuchinja ni kukata mishipa miwili hii na mshipa wa pumzi, maneno yamekwisha. Hii mishipa hii ya damu hii na mshipa wa pumzi huu na mshipa wa kuingiza chakula. Koromeo nadhani. Ulindaji huo, uchinjaji huo.
Na imetosha eh?
Hiyo tena hiyo tena hadithi.
Turudie. Anasema kunna maa rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume sallama bidhil hulaifa, hapo Dhul Hulaifa, Dhul Hulaifa min Tihamati, tukitokea Tihama, walikuwa na Mtume sallama. Fa asaba nasa jua, watu wakapatwa na njaa. Fa asabu ibila wa ghanama, wakachukua mbuzi, ngamia na mbuzi wakachinja. Wakana nabiyu, alikuwa Mtume sallama fi ukhraya alqaumi, fi ukhrayati alqaumi, yeye alikuwa nyuma ya watu huko. Ndio kanuni ya Mtume sallama, jeshi likitangulia mbele, yeye anakuwa nyuma kabisa, kuangalia wanyonge, kuangalia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali ili wasaidiwe. Faajilu, wakaharakisha wale, wadhabahu, wakachinja wale wanyama, wanasabul qudura, kawa tena wanapika wanachemsha. Faamara nabiyu bilquduri faakfiat, Mtume salama alipofika akatoa amri, okoa viungu hivyo vyote. Thumma qasama, kisha halafu anagawa zile nyama. Faadala, akawa analinganisha asharata minal ghanami bibairin, mbuzi 10 analinganisha kwa ngamia mmoja, ule mgao wake ule. Sentensi imekwisha hiyo. Nyingine anasema fanadda minha ba'irun, ngamia mmoja akatoroka katika wale vipandwa vyao vile. Fatalabuhu, wakawa wakamkimbiza na kumtafuta. Faayahum, wakashindwa kumpata, wamechoka. Wakana fil qaumi, na palikuwa katika watu khailun yasiratun, khailun, kulikuwa na farasi yasiratun, ni ana mwendo wa kasi kweli kweli katika wale waliotoroka. Fa ahawa rajulun minhum, akamlenga mmoja katika wao bisahami, kwa mshare. Alipomlenga, ulipompata, fahabasahu Allah, akamzuia Allah subhanahu wa ta'ala, akawa hana mwendo. Faqala, Mtume sallama akasema sasa, inna lihadhihi albahaimi, hakika hawa wanyama wa kufugwa hawa wa mjini hawa, awabidan ka awabidil wahshi, walivyo tabia zao namna zao kama vile wanyama wa porini, hususan anapotoroka mnyama wa mjini, namna yake atakuwa kama yule wa msituni. Anafanywa mkimpata, mkimtaka yule anawindwa na huyu hivyo hivyo. Nataka kumchinja ng'ombe, katoroka, msitabike kumkimbiza mpaka mnajiumiza. Chukueni mshale au mkuki au bunduki, akichapwa yule akianguka amekufa, chuneni. Anakuwa kama yule mnyama wa porini, hukumu yake. Inna lihadhihi albahaimi, hakika hawa wanyama wa kufugwa hawa, awabida, wana tabia ka awabidil wahshi, kama vile wanyama wa mjini wa porini. Fama nadda alaikum minha, na atakaye wakimbieni nyinyi katika hao, atakaye watorokeni, fasna'u bihi hakadha, fanyeni kama alivyofanya huyo ulio farasi uliompiga mshale yule, fanyeni hivyo hivyo. Imekwisha maneno hayo. Qala, akasema, qultu, nikasema mimi, ya Rasulullah, inna, Inna laqu la aduwa ghada, sisi tutakutana na adui kesho. Walaisa maana muda, hatuna sisi visu vya kuchinjia wanyama tunapotaka kula. Afanadhbahu bil khasabi, je, tuchinje kwa kutumia kasabi, matete yale au mianzi au mabua yale, mabua ya mitama, mtama ule ukipasua sinakuwa makali makali yale, tufanye hivyo? Qala, Mtume sallama akasema, ma anhara dama, muda wa kuwa hivyo mnavyotumia vinamwaga damu, wa dhukira smullahi alayhi, na mkataja pakatajwa jina la Mungu, fakuluhu, kuleni. Kinachokusudiwa hapa kuchinjia si lazima kisu chenye misumari mizuri, si kiko safi kimenyoka, si lazima hiyo. Chochote kile kinachokata, hata mti mgumu vile, mpingo ule, chonga chonga vizuri, unakata, basi tosha. Makusudio ni kumwaga damu kwa kutumia hicho unachotumia hicho. Laisa sinna, lakini si jino, wadhufura, na kucha, hapana, kucha haifai. Wasauhadithukum an dhalika, nitakuhadithieni juu ya hayo niliyokutajieni hapo. Amma sinu, ama jino, fa'adhamu, ni mfupa huo, haufai. Wa amma dhufuru, ama kucha, famudda alhabashati, ni puchari hilo la kihabeshi, halifai. Mahabeshi midude mabuchari yao wanafanyia mambo yao kikafiri, kwa hiyo hilo halifai. Lakini chochote kile kilichokoa kinakata nafaa kwa kuchinjia. Adinu yusuru, dini imejengewa katika mazingira mepesi. Kadri utakayoifanyia uzito wewe unashindwa mwenyewe, lakini dini itabaki pale pale kwenye mazingira mepesi. Mpaka kisu wewe unatafuta kitu hapo kimekoa kabisa kikalikali, au koa lile kalikali lile, nachinjia. Lakini kukata na kucha au na meno haifai. Allahu rasul alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.